Unatazama RADA Online TV Zanzibar.
Mpenzi mtazamaji wa RADA Online TV, kama unavyofahamu, udhalilishaji ni miongoni mwa majanga makubwa ambayo yanaendelea kulitikisa taifa hili, hususan wanawake na watoto. Na leo hii tutaangalia makala mafupi ni jinsi gani wadau wa ngazi mbalimbali kwa juhudi wanazoendelea kuzichukua kupambana na ukatili wa kijinsia. Tukianzia katika nukta ya kwanza, ndugu Zuena Mohamed Abdul, huyu ni hakimu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, ameeleza bayana na kufafanua kwa uhalisia kuhusiana na maana ya ukatili wa kijinsia.
Jina naitwa Zuena Mohamed Abdulkadir, ni hakimu wa mahakama ya mkoa hapa Kaskazini Pemba katika wilaya ya Wete. Mimi ni hakimu wa mkoa na ninasikiliza katika mahakama yangu kesi tofauti, na miongoni mwa kesi ambazo ninasikiliza ni kesi za udhalilishaji. Kama tunavyojua kwamba kesi za udhalilishaji ni kesi ambazo zinaathiri sana jamii, na kiongozi wetu, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa jitihada zake mbalimbali anataka kuhakikisha kwamba makosa haya yanaondoka na jamii inakuwa katika hali ya usalama. Lakini pia Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Khamis, naye anashirikiana na rais wetu katika kupambana na makosa haya ya udhalilishaji. Makosa ya udhalilishaji miongoni mwao ni makosa ya kubaka, makosa ya kukashifu, makosa ya kulawiti, makosa ya kutorosha.
Mjumbe wa kamati ya kupambana dhidi ya ukatili wa kijinsia Tanzania, Dr. Raya Hassan Mkoko, ameeleza mikakati ya msingi wanayoendelea kuzichukua juu ya kuondoa changamoto hizo.
Kwa hiyo kama mjumbe kwa sasa niko peke yangu Pemba. Kwa hiyo tulikuwa na mikakati kwanza tuweze kuandaa kamati kwenye mikoa yetu, lakini mkoa, wilaya mpaka kufikia kule kwenye matawi. Kwa hiyo tumeweza kufanya hizo kamati zote kwa mikoa yote, na kamati hizo zimezinduliwa mwezi wa 7 uliopita na naibu wa Umoja wa Wanawake Zanzibar. Kwa hiyo tuna makamu wetu wa kamati hii ya udhalilishaji ambaye pia ni waziri wa maendeleo ya jamii, wazee, jinsia na watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe. Kwa hiyo tupo naye, tunafanya naye kazi kwa pamoja, na kama tunavyoona ni mheshimiwa ambaye hapendi masuala ya udhalilishaji yatokee kwenye visiwa vyetu hivi, lakini na Tanzania pia. Kwa hiyo yuko pamoja kuunga mkono juhudi zetu hizi. Kwa hiyo mafunzo haya yalifunguliwa vile vile na naibu wetu wa Umoja wa Wanawake Zanzibar, tukiwa na viongozi wengine, na tulikuwa naye pia katibu wa CCM mkoa huu, lakini pia tulikuwa na wafadhili wetu ambao ndio masapota wetu, watu wa ZDRA. Kwa kweli tunawapongeza sana kwa kusapoti, kwa kuona umuhimu na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Tanzania na wa Zanzibar kwenye masuala mazima ya kudhibiti ukatili wa kijinsia wanawake na watoto, kwa sababu ni changamoto kubwa kwenye taifa letu.
Mkuu wa kitengo cha mkono kwa mkono ndugu Mohamed Hamis Juma amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi za ziada katika kuhakikisha inatokomeza udhalilishaji.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imechukua juhudi mbalimbali katika kuhakikisha kwamba inatokomeza tatizo hili na kuiacha jamii ikiwa salama, lakini bado changamoto zinaendelea kuonekana katika jamii. Hivyo naiomba serikali iendelee kuwekeza zaidi katika kulitokomeza swala hili kwa kuviwezesha ama kuwawezesha wadau, kwanza moja, kutoa elimu kuhusiana na madhara ya vitendo vya udhalilishaji katika jamii, lakini pia kuifikia jamii ambayo bado haijafikiwa katika masuala haya ya udhalilishaji, kwa sababu bado kuna baadhi ya wanajamii wanaendelea kuchukua hatua mikononi ama kuzisolve kesi za udhalilishaji katika ngazi za familia, jambo ambalo linaleta athari. Moja ni kusababisha madhara kwa wale ambao wameathiriwa, ikiwemo kupata ujauzito, lakini kupata maambukizi ya magonjwa ya zinaa na athari za msongo wa mawazo.
Mashirikiano kati ya dawati na kamati za kupambana dhidi ya ukatili wa jinsia, hali hii ikoje?
Ushirikiano wetu sisi na taasisi zingine au tuseme asasi zingine za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo zinafanya kazi ya kupinga ukatili wa kijinsia, ushirikiano wetu sisi ni mkubwa sana, kwa sababu kazi yoyote ile ambayo inaanza, kwa mfano labda inaanza kwenye NGO au tuseme inaanzia katika taasisi mojawapo ya CCM ya kupinga ukatili wa kijinsia, pale kuna hatua ambao lazima tu watatuletea na sisi ile kesi polisi. Inapofika polisi, lazima na sisi tutachukua hatua za kiupelelezi, kwa sababu kesi yoyote ile ya ukatili wa kijinsia itakapofika mahakamani, lazima pia tutakuwa tuna zile hatua ambazo tunasema hatua zilizochukuliwa hadi kufikia katika hatua hii. Kwa tunashirikiana pale tunapokuwa tunahitajiana kwa ajili ya kuhakikisha tunapinga ukatili wa kijinsia.
Safari hiyo haikuishia hapo tu. Hebu tupate fursa ya kutazama kwa kina viongozi wa dini wanasema nini kuhusiana na kadhia hiyo.
Binafsi mimi kama kiongozi nakubali 100% hili lipo tena kwa kasi sana, na linasikitisha na kutia huzuni, kwa sababu wale watoto wanaofanyiwa vitendo vile hatutegemei kuwa na taifa zuri kesho, kwa sababu litakuwa limeathirika kisaikolojia na hata kimaumbile yao litakuwa limeathirika. Sisi kama viongozi wa dini tuko mstari wa mbele sana kulikemea, na tunaweza kulikemea kwenye semina, mikutano na kwenye makanisa, lakini tatizo wanaporudi kule uraiani ndiko kunakokuwa na shida. Unalipokea na hatua zingine zinafuata, lakini shida kubwa iliyopo, hili likitoka, hii shida ikitoka, mambo yatakuwa. Kuna kitu kinaitwa muhali, kwamba huyu aliyefanya ni ndugu au watoto wa jamaa moja, hawawezi kupelekana mahakamani au kuhukumiana. Wakioneana huruma, hawaoni lile tatizo kwamba mtoto huyu ameshatendewa isivyo, mwishoni linapotea hivi hivi.
Tukiangalia kwa sasa, ingawaje tunajitahidi kutoa elimu katika taasisi tofauti tofauti, vijiji, kwenye madrasa na mashule, lakini tunaona bado ongezeko lipo, na kwa kweli tujitahidi kuwa tayari kuzuia haya mambo yasiendelee, kwa sababu lengo si kufika mtu mahakamani, labda ingawaje mwenyewe Mheshimiwa Rais kaunda kamati ile, kaunda mahakama, wanasheria kainga mahakama ya udhalilishaji, lakini sa lengo si kufikia kwenye mahakama, lengo ni kuzuia tatizo lisiendelee. Lakini tukizingatia kuna mambo ambayo ni chachu yanayoweza kusababisha udhalilishaji wa kijinsia. Kwanza, mavazi katika jamii yetu. Mavazi yanakuwa sio ambayo ni maadili katika silka ya Mzanzibari au utamaduni wetu wa Zanzibari. Sasa kwa kufuata hii tu kanuni ya utamaduni wa Kizanzibari, watu lazima au serikali ichukue mkondo wake kusimamia mavazi ya Mzanzibari.
Kuna wananchi kadhaa kwa masikitiko makubwa ambao wameguswa kutokana na athari hiyo, wakitoa changamoto zao kwa serikali. Wamekuwa na haya.
Na serikali pia wafanye mikutano mingi ya kuelimisha familia au kuelimisha jamii, kwa sababu kama jamii haipati elimu haiwezi kujua kama hichi kitu ni makosa au si makosa. Ifanye mikutano, viongozi wa dini wakae kama sisi kanisani kwetu, viongozi wetu wawe mstari wa mbele kuelekeza kwamba jamani, hiki mnafanya hivi ni hivi, mnafanya hivi ni hivi, na kadhalika. Upande wa misikiti pia ni vile vile, viongozi wa dini wawe mstari wa mbele kuelekeza waumini wao kuhusu udhalilishaji, kwa sababu udhalilishaji sasa hivi ni issue ambayo iko mbaya sana.
Mpenzi mtazamaji wa RADA Online TV, maoni hayo ni kwa upande wa kijamii. Pamoja na yote ambayo yameelezwa, je, kwa upande wa nukta ya mahakama inazungumziaje hali hiyo?
Kama hakimu na mahakimu wenzangu sote kwa ujumla, kwamba tunapofanya kazi yetu tunahakikisha kwamba watendaji wa makosa haya wanapata Adabu inayostahiki na lengo kuhakikisha kwamba makosa haya yanaondoka kabisa. Sheria tunatumia ni sheria namba 6 2018 na tunatumia pia Criminal Procedure namba 7 2018. Katika Criminal Procedure namba 7 2018 kifungu cha 151, kifungu hichi kimeeleza kwamba makosa ya udhalilishaji hayana dhamana, na sheria hii imerekebishwa makusudi kuhakikisha kwamba makosa haya yanaondoka na ndio maana ikawekwa kwamba watendaji wa makosa ya udhalilishaji hawapatiwi dhamana.
Kwa hatua ya mwishoni, nini kifanyike ili kudhibiti janga hilo?
Kwa hili naomba jamii zetu tuachane na muhali. Yeye mtu haja kuonea muhali, kama ni baba, kama ni mama, kama ni dada, kama ni kaka, kama ni mjomba. Yeye hakujua kama hichi kichanga ni mjomba, na angemwekea heshima ya hali ya juu kwa sababu ni mjomba wake. Lakini yeye alitoka akaenda akakuharibia mtoto wako. Baadaye weye akija familia kama familia mwakaa. Haiwezekani mukae museme kama tukae basi tulizungumze hili kwa muhali uliokuwepo, wakati mtoto wako kashaathirika. Kuna watoto wengine mpaka hii leo, maskini ya Mungu, katika shehia yetu ya Kizimbani yuko mtoto mpaka hii leo ni mgonjwa na aendelea. Kwanza alipata maambukizi, halafu na lile suala aliathirika kisaikolojia, aendelea nalo mpaka hii leo, na hiyo kazi ya kuendelea, na bado akiwa ni mtoto mdogo. Alifanyiwa udhalilishaji akiwa na miaka 9.
Msimulizi na mtayarishaji wa makala haya, langu jina ni mimi Mohamed Othman wa RADA Online TV Pemba. Mpenzi mtazamaji wa RADA Online TV, popote pale unapotuangalia, usisahau kusubscribe pamoja na kushare video zetu kupitia channel hii kwa matokeo mbalimbali ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Sapoti yako ni muhimu sana kwetu.